Lakini kama alivyosema, tunagawa mgao wa 24 ambao ni jumla ya milioni 396. Lakini katika mgao huo labda niseme kwamba serikali inasikiliza wadau wake. Katika kusikiliza wadau wake, kuna roundabout moja imepigwa siku za karibuni. Nikisema roundabout, nafikiri wale wa shirikisho la muziki, naomba msimame. Board ya shirikisho la muziki mlitupiga roundabout moja kali sana. Lakini pia watu wa TAMUFO mlitupiga roundabout moja kali sana. TAMUFO sijui mko wapi? Asante. Ninasema hivi na nimeona ni vizuri nikalizungumzia kwa sababu tulikuwa tumeshafanya mgao kutokana na matumizi ya kazi za muziki, kutokana na redio, taarifa tulizozipata kwenye redio, lakini tulipokea maoni ya wadau kwamba kuna baadhi ya wadau ni wanachama wa COSOTA muda mrefu na wamekuwa wakifanya kazi nyingi na zinachezwa kwenye mabaa ambako hatuna taarifa. Kwa mfano nyimbo za zamani. Ni kweli kwamba siku hizi kuna changamoto kwenye upande wa TV na radio, hakuna vipindi vya kutosha vinavyohusu nyimbo za zamani. Kwa hiyo tuliweza kuconsider kuwapa pia kama motisha wale ambao wamesajili kazi zao lakini hawakuwepo katika mgao wa redio au wapo lakini kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo huu mgao umewagusa wote. Kwa hiyo naomba mfurahi kwamba tumewagusa wote. Bwana Ado, tunakushukuru. Kile kikao chako na Mheshimiwa Waziri na wajumbe wako wa bodi kimezaa matunda. Kwa hiyo wote watanufaika kupitia mgao huu. Basi baada ya kusema hayo machache, nafahamu tunakimbizana na muda, naomba nianze kuwasoma wale ambao watatakiwa kupata mgao huu. Tutatoa tu hundi za mfano na ni kwa wachache, lakini baada ya leo orodha ya mgao kwa maana ya majina yatakuwa kwenye tovuti ya COSOTA, lakini wengi wetu tunafahamu utaratibu. Wale ambao tayari tuna taarifa zao kama wabunifu na wamejisajili na akaunti zao tunazo, tutafanya transfer kuanzia Jumatatu kwenye akaunti zao. Lakini wale ambao hawajawahi kusajili au hawajajisajili lakini kazi zao zipo, basi wataweza kuja kufuata utaratibu. Karibuni sana COSOTA muweze kupata mgao huo. Kwa kuanzia, nitaomba nimkaribishe. Tumegawa katika makundi kadhaa, kwa hiyo tutayasoma kama ambavyo tumeandaa. Wa kwanza kabisa ni Bwana Diamond Platnumz ambaye naomba nipate cheki yake na atakabidhiwa na mkurugenzi au kamishna wa bima kutoka TIRA. Naomba uweze kusogea hapa mbele. Wakati cheki hiyo inaletwa, naomba mwakilishi wa Bwana Diamond Platnumz kama ni Mheshimiwa Babutale basi aweze kutupokelea hundi hiyo. Karibu. Shilingi milioni 7,780,000. Asante. Wakati huo picha zinapigwa. Asante sana, tunawashukuru. Hapana, tunajua. Wakati waheshimiwa wanashuka kwenye stage, naomba nimkaribishe Bwana Godfrey Nyaisa kwa ajili ya kuweza kumpatia anayepokea tuzo, I mean cheki yake ambaye ni Alikiba, shilingi milioni 5,090,000. Mwakilishi wa Alikiba, tafadhali naomba aweze kusogea kama Alikiba mwenyewe hayupo. Karibu. Mwakilishi wa Alikiba, tafadhali naomba usogee.
Mwakilishi anakuja.
Huyo ndio producer nafikiri wa nyimbo nyingi za Alikiba. Karibu sana, tumefurahi kukuona.
Anaitwa Yoko on the beats.
Asante sana. Anayefuata wakati wanamalizia kupiga picha, naomba mwakilishi Amadou, can you please come forward? Amadou atampatia Rayvanny hundi yake, lakini kwa sababu Amadou ametoka mbali, niliona ni vizuri akiweza kuzungumza neno moja au mawili. Naomba mwakilishi wa Rayvanny aweze kusogea mbele kama yupo.
Mwakilishi Rayvanny.
Asante.
Mheshimiwa Babutale anapokea tena.
Before you turn it, just wait. Can you come and Usishuke kwanza, labda sio ukae mpaka mwisho. Anayefuata ni Mbosso na huyu anapewa na mkurugenzi mtendaji kutoka BPRA. Karibu.
Makofi mengi kwa Mbosso, Mbosso Khan. Anapata hundi yake hapa. Mwakilishi bado ni Babu Tale, mheshimiwa.
Asante sana. Anayefuata ni Harmonize na huyu anapewa na Bwana Ali Mayai. Karibu kaka Ali Mayai. Ali Mayai Tembele. Uli mayai alafu matembele. Asante sana. Anayefuata ni Mario. Mario atapewa na Dr. Emmanuel Shengoma. Karibu. Wakati Dr. Shengoma anakuja, naomba Muumini ujiandae. Nafikiri hayupo.
Zuchu upande wa wanawake.
Upande wa wanawake wa Bongo Flava. Mwakilishi wa Maua Sama. Karibu. Ni Young Lunya.
Makofi mengi kwa Young Lunya. Mwakilishi au Young Lunya is here also. Makofi mengi kwa Young Lunya. Congratulations. There is here.
Karibu sana Young Lunya, nimefurahi kukuona. Kuna mtu alikuwa anajua anaitwa Rashid Shabani ndio Young Lunya. Majina haya jamani. Karibu sana Young Lunya. Anayefuata ni atapewa na katibu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania Bi Neema Msitha. Naomba uje kumpatia Darasa. Mwakilishi wa Darasa tafadhali, kama hayupo.
Makofi mengi kwa Darasa.
Dada Neema unaweza kusogea mbele. Wakati huo mtendaji mkuu wa Maja, naomba ujiandae kwa ajili ya kutoa itakayofuata.
Mwakilishi wa Darasa.
Darasa tafadhali. Hayupo. Basi naomba hiyo ya Darasa iende. Dada Neema subiri, nakataa. Naomba nikupatie Jinako. Jinako naomba asogee mbele upande wa hip hop.
Makofi mengi kwa Jinako. Mwakilishi wake.
Jinako. Wakati wanaandaa kuleta check kwa ajili ya Jinako, naomba mwakilishi kutoka NBC ajiandae kwa sababu atafuata baada ya huyo, alafu atafuata kaka Victor Tesha. NBC na Victor Tesha, naomba mjiandae, baada ya hawa mtafuata.
Makofi mengi kwa Jinako. Anapokea hundi yake hapo. Congratulations, Jean.
Anayefuata ni Christina Shusho kwenye upande wa gospel, atapewa na NBC. Christina Shusho kama yupo,
Makofi mengi kwa Christina Shusho.
nafikiri hayupo. Mwakilishi Christina Shusho.
Mwakilishi. Mwakilishi huyo hapo.
Okay.
Mzee wa Mabula akimpatia Goodluck Gozbert. Goodluck Gozbert, asante.
Makofi mengi kwa Goodluck Gozbert.
Mwakilishi wa Goodluck tafadhali.
Mwakilishi wa Goodluck Gosbert.
Ali, naomba umpokelee Goodluck. Wakati huo Dr. Kilonzo naomba ujiandae. Baada ya hii nitakayoitaja, nitawaomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri na Katibu Mkuu kuweza kusogea hapa mbele kwa ajili ya kutoa itakayofuata, na hii itakuwa inahusisha bendi ya muziki wa dansi, na tuliweka maalum kwamba sisi tuliona ni vema hawa wazee wetu wakapata baraka kutoka kwenu, kwa sababu wamefanya kazi kubwa kwa muda mrefu, lakini pia sasa hivi wameingia kwenye mgao huu kwa sehemu kubwa, tofauti na kipindi kidogo cha nyuma. Kwa hiyo nitaomba niwanyanyue, niwasumbue waheshimiwa. Asante sana. Good luck, hiyo ni ya Goodluck Gozbert. Alafu inayofuata ambayo ataitoa Dr. Kilonzo kutoka Bodi ya Filamu Tanzania ni kwaya ya Uinjilisti Usharika wa Arusha mjini. Sina hakika kama wapo kwaya ya Arusha.
Wahusika,
Dada Stella, naomba utakuja kupokea.
mwakilishi wa Kwaya Arusha.
Kwaya ya Arusha wamewekewa cheki na Dr. Kiagho Kilonzo. Labda kabla sijawanyanyua waheshimiwa mawaziri na katibu mkuu, naomba nimalizie ya mwisho kwanza ya taarab, alafu nitarudi kwenye kundi hili la muziki wa dansi. Naomba mniandikie haraka kidogo. Dr. Mapana, naomba utajiandaa kutoa inayofuata ya upande wa taarab kabla sijawanyanyua meza kuu kwa ajili ya kumalizia tatu za mwisho. Makofi tafadhali.
Makofi mengi.
Namuomba katibu mtendaji bodi ya Amina Baraza la Sanaa la Taifa, namuomba Mzee Yusuf kama yupo aweze kupokea kwa upande wa taarab. Mzee Yusuf.
Makofi mengi kwa Mzee Yusuf, yupo hapa.